Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwamba tukiwa naye, tukiomba lolote, hakika tutapata. Tukiomba kwa Baba lolote, tutakuwa tunalipata. Hii ni baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu? Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha kusali, ndiye anayetufanya tuweze kuomba vizuri. Na sisi binadamu kama tutaachiwa tu tutumie nguvu zetu, tuombe tu vitu tunavyovitaka, na kwamba tutaomba vitu vya ajabu sana. Pengine tungependa tuombe tuwe mabosi, tuwakalie wenzetu, onekane sisi ni wajuu, tukae pengine tuzaliwe sehemu ambazo wengine hawapaswi kufika, yaani sisi tuwe tukiamrisha kutoka juu. Kwa kweli mwanadamu akiambiwa aombe, ataomba vitu vya ajabu sana. Hata ukimwambia kijana mmoja lazima mimi nataka pengine nifanane hata na Dangote au nizaliwe Ulaya au nifanye nini. Unakuta tunaombaomba vitu ambavyo sio vya maana. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu utakuta ukiomba kuwatumikia wenzako, kuomba ile dhana ya utumishi. Watakatifu kama Mama Teresa Calcutta, hawa ni watu waliojifunza kuwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu amewasaidia wakaona kwamba kuwatumikia wengine ni muhimu kuliko kitu chochote. Wakati Mtakatifu Francisco waliona kwamba kuwatumikia wengine ni muhimu kuliko kitu chochote. Ndugu zangu wapendwa, sisi lazima tujifunze kumuomba Mungu ili tuweze kuwatumikia wenzetu vizuri. Hilo ndilo ombi ambalo kwa kweli tutalipata tu. Mara nyingi tunapoomba tunaomba vibaya. Wengine tunataka tukae juu ili tuangalie wenzetu, watu watuone kama watukufu. Wakati mwingine tunajikuta tunaomba vitu ambavyo tukipewa tutaiba sifa za Mungu. Tutaishia kutukuzwa sisi na Mungu ataachwa kutukuzwa, badala yake sisi ndio tutapokea utukufu. Na hapo tayari tunaisha kinyume na amri ya kwanza ya Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi tujitahidi kukaa ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu tutampokea Roho Mtakatifu, na bado tukiwa tunaendelea kwenye novena yetu leo siku ya pili, tutajitahidi kumwomba Roho Mtakatifu atuongoze ili sala zetu ziweze kumwomba Mungu vizuri. Tuombe dhana ya utumishi ya kuwatumikia wenzetu vizuri. Katika somo la kwanza tunamsikia Apollo. Huyo Apollo alikuwa ni mtu aliyesoma falsafa mwenye elimu yake, lakini hataki elimu yake aitumie vibaya, anaamua kuitoa kwa ajili ya kuinjilisha, kuhubiri Injili. Na hata kina Priscilla na Akila baada ya kumsikia akihubiri Injili, kwa kweli wanafurahi na wanamchukua, wanamueleza tena, wanamfundisha tena zaidi, na Apollo anaendelea kuhubiri zaidi na kuwafundisha wengi. Tunaambia hata wale ambao walishapokea Injili, walishaamini, yeye Apollo anawafundisha na wanamuelewa Mungu vizuri zaidi. Ndugu zangu, tujue kabisa hakuna elimu kubwa kama kumfahamu Mungu. Elimu ya Mungu ndio elimu ya juu. Ndio maana kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 10 kinatuambia kumfahamu Mungu ndio chanzo cha hekima. Yaani elimu, maarifa yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tusione aibu tunapoamua pengine kusoma Biblia, kusoma maandiko matakatifu, kusoma mambo ya Mungu. Wakati mwingine dunia itatuona kama vile tunafanya ujinga ujinga hivi, yani tutadharau ukadharaulika. Tunaona kama tunasoma spirituality, tunajaribu kuongea mambo ya Mungu, watu watatudharau, hawatatuheshimu sana. Lakini tutambue kabisa haya ndiyo ya maana kweli kwetu. Lazima turingie kwamba tunamfahamu Mungu. Elimu ya Mungu ni muhimu. Hata watoto wetu wakati tunawapeleka tuition, kuna wengine tumewashindilia tuition mathematics, sijui Kiingereza, wanajua kuongea vizuri, lakini hawajui neno lolote la Biblia, hawajui hata sala ya kutubu. Hii itakuwa ni aibu kwetu. Elimu ya kwanza, maarifa yote yanatoka kwa Mungu. Na mtoto wako akiwa hana Mungu, yani hata vile unavyomshindilia hataweza kuja kuvitumia vizuri baadaye, kwa sababu Mungu lazima aingie, aongoze maadili yake, aongoze namna anavyoishi. Hiyo ni nzuri sana.